Ngwire galama. Namshukuru Mulungu kwa kumureha Gachagua mwenzane party leader wewo wa DCP.
Haya, DJ kidogo. DJ kidogo. Tunataka tufungue njia gari zingine zipite ndio wageuke hapa. Fungua tu njia tafadhali, kidogo tu. Boda ni sawa, fungua njia kidogo. Fungua kidogo. Wacha gari ipite, hizi gari zipite. Wadosi wanasimama hapa, kuna mahali ingine wanaenda. Fungua kidogo, fungua kidogo, fungua kidogo. Fungua kidogo, fungua kidogo. Wananchi wa Mazeras, tafadhali tuwasalimie viongozi wetu, tuwasalimie viongozi. Fungua kidogo, fungua kidogo, fungua kidogo. Fungua kidogo. Haya, nenda mbele ndugu yangu, nenda mbele. Nenda mbele kabisa. Nenda mbele kidogo, nenda mbele kidogo. Sound kuja mbele kidogo ili viongozi wakaribia hapa. DJ kidogo. DJ subiri kidogo. Subiri kidogo. Twende mbele kidogo. Kuja kidogo, kujeni, songa kidogo. BS nenda mbele kidogo. Asante DJ, asante DJ. Wana Mazeras oye! Hatujawaona jameni. Wana Mazeras oye! Tusalimie viongozi juu ya hewa. Basi Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, you can take over.
Asante. Asanteni Mazeras hoye! Mazeras hoye! Basi tumefika Mazeras na furaha tele. Je, munatupokea? Munatupokea? Hapa tunaye Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nipe ile list, nipatie ile list hapa. Patie list bwana. Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na hapa tuna ndugu Rigathi Gachagua. Hey. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui. Tuko na maseneta wengi, Seneta Maanzo wa Makueni, tuko na Seneta John Methu wa Nyandarua, ako wapi kijana? Tuko na Seneta Murango wa Kirinyaga, tuko na Seneta Onyonka Kisii, tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi yako hapa Embakasi North. Tuna Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti huko Makueni tulikokuwa jana. Tuko pia na nilisema Mheshimiwa Robert Mbui, tuna Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, tuna Mheshimiwa Muya kutoka Kipipiri. Watu wametoka mbali kuja kusalimia watu wa Mazeras. Mnawapokea? Kama mnawapokea nipe Wiper. Nikisema harambee, sema one time harambee. Naweka kidole namna hii, harambee. Wangapi wanakubali ni one time hii maneno hii? Kuna wengine, kuna Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu, sijui kama hako hapo. Kuna Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South, ako wapi Mawathe? Wako kila mahali. Ako wapi Mawathe? Ako huko kwa raia, mpigie makofi, ameingiliana na nyinyi huko. Tuna Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central.
Tuna Mheshimiwa Chome, tumemwacha nyumba, amerudi. Sijui kama Mwashako bado ako nasi, walitupokea kule Voi. Alafu tuna Mwana Mule, ako wapi Mwana Mule? Kutoka Mwashako yule kijana kutoka kwa milima Wundanyi kule. Alafu tuko na wakili Ndegwa, tuko na Victor Munyaka, tuko na Mama Jessica Mbalu, tuko na Mercy Gakuya, tuko na Susan Kiamba, mama mjumbe kutoka Makueni. Kwa kifupi, kwa sababu tuliamua tuingie Kilifi, tuingie Kwale, tuingie Mombasa, na ujumbe ni moja. Ujumbe ni vile Wakenya wameona wameteswa na serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi mmeteswa huko Mazeras? Wangapi wanasikia wameteswa na serikali hii? Kwa hivyo tu ujumbe ni kwamba vijana wetu wameuawa, vijana wakauawa Kenya nzima, na wananchi wanasema vijana hawezi kuuawa tu ovyo, na hali serikali yoyote yenye mamlaka kamilifu kazi yake ni kuchunga maisha ya wananchi wake, lakini hii badala ya kuchunga maisha inawaumiza watoto, hawawezi kuvumilia hata kuwa criticized democratically. Tunawakumbusha Kenya ni nchi ya demokrasia. Wangapi wanajua tuna demokrasia ya kutosha Kenya? Kwa hivyo lazima ujue, hata kama ukubaliani na mwenzako, chini ya katiba mpya 2010 uko na uhuru wa kuzungumza, uko na uhuru wa kufikiria, na hata uko na uhuru wa kufanya maandamano. Vijana walifanya maandamano kikatiba wakauawa, na ndio tunasema tarehe 25 mwezi huu itakuwa ni siku ya kusherehekea na kukumbuka wale vijana wetu ambao waliuawa na serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio tunasema wao, ndio tunasema kwamba wao, hii serikali itakuwa one term. Harambee! Harambee! Wangapi watajiunga kukumbuka vijana hawa ambao waliuawa na serikali? Na kwa hivyo sisi tukaungana na hatuna mchezo. Kidemokrasia, mtu akishindwa na kumiliki na kuhakikisha usawa wa nchi, maisha yanakuwa hoi. Zote Wakenya tumekuwa walala hoi badala ya kuwa walala hai. Vijana hawana kazi, kina mama wanalia, wanasema mama mboga itakuwa serikali ya mama mboga. Mama mboga gani ameingia kwa serikali ya Ruto? Hata vijana wa bodaboda watashirikishwa. Alafu anakuja kupitia mlango wa nyuma. Juzi wametoa shilingi milioni 10 kwa kila constituency kwenda kuwaonga wananchi. Tunasema hiyo serikali, hiyo pesa ni yenu. Kwanza ichukueni vile watu wa Machakos walifanya jana. Walichukua hiyo pesa na wakamwambia Kindiki na mtu yako one term. Wangapi watachukua hiyo pesa na kuambia one term? Wamechelewa. Na kwa hivyo wananchi wameamua kwa kauli moja, nchi ni yetu. Kwa hivyo nyinyi wakaaji wa Pwani, tumekuja tukijua kwamba nyinyi na sisi pamoja ni wale ndugu Riggy G anaita makasin. Anasema Ruto, mtasikia, mnataka msikie? Anasema Ruto amekosa tabia, anaingilia mambo ya makasin. Kwa hivyo ngoja huyu ndugu sasa asalimie huyu ndugu Eugene Wamalwa, alafu turudi pale kwa Riggy G.
Mazeras hoye! Tukisema harambee tusikie one time. Harambee! No, nataka nisikie kina mama wa Mazeras peke yenu. Kina mama harambee! Tusikie wanaume sasa harambee! Ai, ninyi ndio wenyewe bwana. Sisi leo tumekuja Pwani tusikie mnasema nini. Mimi nimetoka kule Western na ndugu yangu Senator Cleo ako hapa Malala atawasalimu. Ndugu yangu Onyonka Senator wa Kisii ako hapa. Na leo nataka niambie watu wa Pwani, Kutoka Kisii hadi Kitale, sisi tumeamua William Ruto ni one. Tumetembea Ukambani kuanzia Kitui, Machakos, jana tumekuwa Makueni. Ukambani wamesema ni one. Tumetoka Nairobi wamesema ni one. Mlima Kenya yote na Riggy G mwenyewe wako hapa, kaunti 10 wamesema ni one. 75% ya Wakenya wamesema nchi yetu imechukua mwelekeo mbaya. Our country is headed in the wrong direction. Na ndio sababu anasema Ruto must. Alikuja hapa akasema bottom up, ati atachukua kina mama, mama mboga, boda boda watoe chini awainue. Amewainua kweli? Alisema pesa mfukoni, lakini hakusema ni mfuko wa nani. Kina mama mboga ameweka pesa mfuko yenu? Boda boda kuna pesa mfukoni mwenu? Pesa yote imeingia mfuko wa Zakayo. Ameongeza ushuru 2023, 2024. Wiki ijayo wanataka kuongeza ushuru tena, Finance Bill 2025. Mtakubali kweli? Tumeambia Zakayo ashuke ndio ushuru ushuke. Mazeras, Zakayo ashuke asishuke? Mmeamua ashuke? Kando na ushuru, ufisadi umetoka bottom umeenda up. Uongo umetoka bottom umeenda up. Hapa kwenu Pwani, ako analenga hii bandari yenu ya Mombasa, anataka kuinyakua. Port ya Lamu anataka kunyakua. Hata nasikia hii soko yenu hapa Mazeras, mchungane kabisa hii. Ati hii soko pia inaweza enda. Kabla soko ya Mazeras kwenda, tunasema Zakayo afanye nini? Kasongo afanye nini? Aende asiende? Hebu tusikie tena harambee. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kabla ya kumuita ndugu Riggy G, nikubali nimuite Kasheri kwa niaba ya majenzi. Kasheri ako hapo, ako hapo, mpatie microphone. Alafu ndugu Riggy G. Eh? Yao, yeye mama Kasheri baada ya kuwa na kwamba yeye anaona hata wale walikuwa wakicheza hapa, yeye amechaguliwa kama mjumbe na watu wote wa Kirinyaga. She is a county women rep wa Kirinyaga County. Tupigie makofi. Yeah.
Harambee! Ah, Mazeras jamani, harambee! Watu wa Mazeras hamjambo? Hii serikali iende nyumbani isiende? Huyu Zakayo aende asiende? Majenzi mpo? Waliua vijana wetu, hawakuua. Tunawaambia ya kwamba sisi tunasubiri tarehe 9 mwaka wa 2027 ndio wajue ya kwamba supreme power belongs to the people of Kenya. Asanteni sana.
Thank you. Tukaribishe ndugu Riggy G. Ndugu Riggy G sasa, thank you. Na amefika hapa Mazeras. Mnamkaribisha? Asanteni.
Masela oye!
Inakataa.
Your Excellency, you can use kindly.
Mazeras oye! Haki ya Mungu, tangu nizaliwe bado fika hapa. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Niseme ukweli nisiseme? Mumenikaribisha. Si mnasikiaga ile Kasongo anasema ati mimi ni mkabila, ati mimi sina umaarufu hapa Mazeras. Hapa ni Kiambu, hapa ni Nyandarua, hapa ni Nairobi, hapa ni wapi? Riggy G anapendwa hapendwi? Anapendwa na hapendwi? Wapi wangapi wanapenda Riggy G hapa Mazeras? Sasa wewe Kasongo, inua mzuri Kasongo waone. Wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Alikuwa hataki nifike hapa nikiwa naibu wake tusijuane. Lakini ya Mungu ni leo tumejua. Tuendelee kusema ukweli ama tuendelee kusema uongo? Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Alisema ataweka pesa kwa mfuko, aliweka ama alitoa ile ilikuweko kidogo? Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, ameharibu hajaharibu? Mambo ya matibabu ameharibu hajaharibu? Mambo ya uchumi ameharibu hajaharibu?
Hata pale NSSF, na munisikize vizuri, NSSF ni pahali inawekwa pesa ya wale wafanyikazi, itakuja kuwasaidia siku zao za uzeeni. Hiyo pesa Kasongo amepanga, ametoa hiyo pesa kinyume na sheria, ati kwenda kujenga barabara ya Mau Summit kutoka Rironi. Amepanga ati kwenda kufanya kazi pale Bomas of Kenya, na Bomas of Kenya amepatia Muhindi, alikuwa amepatia Mturuki. Nilipopiga kelele akafukuza Mturuki akapatia Muhindi. Muhindi amepewa lease ya 99 years. Anachukua pesa ya NSSF anapeleka Bomas, ingine anapeleka kujenga barabara. Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure, hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyikazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara. Ingine Bomas of Kenya ni yeye ako na investment partnership na Muhindi, na wewe Atwoli umenyamaza. Mimi nataka kuuliza wafanyikazi, wewe kama uliweka pesa yako NSSF, usingoje, enda Jumatatu utoe pesa yako, si ndio? Kwa sababu ukikubalia huyu Kasongo atachukua pesa yote. Sasa watu ya Mazeras, mnajua chama yangu inaitwa DCP, si ni ya kusikiza ground? Mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mazeras, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naona watu ya Kilifi mumeamua. Tuko na kibarua. Tusipofukuza huyu Kasongo atauza nchi hii. Hata hii mambo ya poti ya Mombasa amepanga na Waarabu fulani, tayari iko kwa meza, wanazungumza juu yake. Huyu Kasongo hapa Taita Taveta amechukua mashamba yote. Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Afukuzwe asifukuzwe? Afukuzwe asifukuzwe? Hata mimi nimekuja hapa, watu ya Mijikenda, Wagiriama, Waduruma, Wakamba, Wataita, Wataveta na sisi watu ya Mlima Kenya, si sisi ni cousins? Si sisi ni macousins? Huyu Kasongo anataka kuingilia mpaka mambo ya familia. Sasa sisi tukiongea kama familia iko makosa? Makasi ni tuongee tusiongee? Tukae pamoja tusikae pamoja? Tutafute serikali pamoja tusitafute? Makazi ni tumependana? Mumenikaribisha huko? Nikuja na makazi ni wengine. Unajua hii watu wametutumia vibaya. Huyu Raila Odinga ametumia huyu Kalonzo vibaya, na kura zenu za pwani ametumia vibaya. Alipoenda kwa serikali ya Ruto alienda na nyinyi? Alienda peke yake? Hakwenda peke yake? Naye huyu Kasongo amenitumia mimi vibaya na watu ya mlima. Sasa wale watu ya kutumia watu vibaya wameshikana, na wale tumetumiwa vibaya zote tushikane. Tumeungana, tumeungana. Mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, mwerevu iko mashaka. Tumeerevuka hatujaerevuka? Tutakaa pamoja. Mungetaka tushikane na huyu Kalonzo na huyu Eugene Wamalwa na wale viongozi wengine wote, tutafute serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Kasongo aende asiende? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya kutenganisha familia. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Niko na kijana hapa anaitwa Cleophas Malala kutoka pale Kakamega.
Watu wa Mazeras oye! Mimi nimetoka kule mkoa wa Magharibi, kule Ingo, na mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA, chama cha Kasongo. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa Deputy President Wa Kasongo. Tuko hapa na Mithika Linturi ambaye amekuwa Minister of Agriculture wa serikali ya Kasongo. Sisi tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mwizi, ni lazima mtuamini, kwa sababu sisi tunamjua ndani na nje. Huyu jamaa alitupatia kazi pale kwa UDA, akatuambia endeni muambie wananchi bottom up. Hatukujua kwamba yeye alikuwa anaibia wananchi kutoka chini akijipandisha juu yeye mwenyewe. Ameenda kule Western Region, ameuza viwanda zote za sukari, ndiposa sasa hivi sukari imepanda bei, sukari ni shilingi 200. Ameenda kule Nairobi, ameuza Bomas of Kenya, ameweka kwa mfuko. Anakuja hapa Changamwe Oil Refinery, yeye anapeana hiyo kampuni, kumbe anapeana zile mashamba za Changamwe Oil Refinery. Sisi tumeamua huyu jamaa, tukitaka Kenya ikombolewe, alipata kwamba tulikuwa na free primary education. Sasa hivi anasema kutoka next financial year ati mnaanza kulipia tena mambo ya shule. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sisi tumesema hatutaruhusu siasa ya ukora. Alikaa na sisi akatuambia hawa watu wa pwani kitu moja tutafanya ni kupatia mmoja wao kazi na wote wameshiba. Ati wanasema vile wamepatia Joho kazi, nyinyi wote mmeshiba. Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi mmeshiba. Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani mara moja? Sisi tuko pia hapa, party leader na kijana yetu hapa anasimama kura pale Magarini, amejitolea. Simama tu hapa hapo juu ya. Patie mic.
Patia huyo kijana microphone hapo ingine. You don't have another one.
Your microphone is back.
Voroni, Voronike. Kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao almaarufu Kalamawehu, nagombea kiti pale Magarini, na mimi ni mtoto wa hapa Rabai, nimezaliwa hapa Buni, ni mtoto wa marehemu Kenneth Kamto Makombo. Mnamjua? Mnamjua Makombo? Mimi nikiwa Rabai, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Riggy G niko nyumbani. Hawa walaguzi waliosema hapa na Cleophas Malala wanataka kutuibia shamba yetu ya maua hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu wameshikana na Arap mashamba, wanaiba mpaka Kilifi, wanaiba mashamba kule Galana Kulalu. Nataka niwahakikishie hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulinipa wadhifa wa mimi ni NEC member ndani ya DCP, nasimamia vijana au michezo na nasimamia mambo ya utamaduni. Naomba nafasi ya Twakwehu, mnanipa nafasi ya watu nishughulikie nyumbani. Ni aloge nisialoge? Ni aloge nisialoge? Nimewaambia ya kwamba ulinipa nafasi mimi pale ni waziri wa utamaduni. Nimeomba nafasi wakaazi wa hapa niwashughulikie kinyumbani, waache kututesa maroho, na watashikwa na matumbo ya kuhara.
Asante.
Wale ambao walienda huko watahara mpaka siku ya kura, tukapige kura, serikali tuikomboe.
Thank you. Thank you. Thank you.
Kwa hayo machache ama mengi, Mungu wa mbinguni awabariki, abariki taifa letu.
Asante. Asante. Ngoja tumsikie seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Ako wapi? Ako wapi Onyonka?
Apatiwe hiyo microphone. Ametoka mbali.
Kidogo.
Wapi microphone? Mpatie yangu, iko nyingine hapo. Asanteni. Leo ni leo, watu wa Rabai, watu wa Kilifi, watu wa Mazeras, si mmeona mmepokea wageni wengi. Asanteni Richard.
Asante kiongozi. Habari zenu? Kwanza nimewaletea za salamu kutoka kwa Mheshimiwa Matiang'i. Nionyeshe hivi hivi kama mnapenda yeye. Nionyeshe hivi. Sasa nikisema harambee mnajibu aje? Harambee! Harambee! Ningependa kuwasihi hivi. Mimi nimetoka eneo wakilishi la Kisii. Kenya yetu vile tunaiona saa hizi ni nchi ambayo ina rasilimali, tuna pesa za kutosha, na ni mipangilio ambayo imefanya Wakenya wakaingizwa kwa umaskini.
The fact that Kenyans are now among the very poor Africans is deliberate, coordinated and organized by the ruling class. Tunawauliza hivi, tafadhali msidanganywe sasa. Chunga rasilimali zenu, mashamba yenu, poti ya Mombasa, kila kitu Kenya hii imeenda. Ukiangalia SHA haifanyi, university funding haifanyi, pesa za kuja kwa mashule capitation haipo, ushuru ndio huo wameongeza, sasa tuko trilioni 4. Mzee Kibaki alitawala Kenya na shilingi bilioni 600. Mbona hawa wana shilingi trilioni 4 na hawafanyi kitu? Pesa zenu zote zimepelekwa Dubai, zingine zimeenda Australia, zingine ndio wanajenga mahoteli hapa Mombasa, na zingine ndio hizo wanakula minyovu wakituambia tuko ndani ya nyumba, kuja hapa ndio utapatia kitu. Hatutaki pesa za ufisadi. Na wengine wetu, acha niwaeleze hivi, sisi tumeamua na tumesema hivi, hata kama mtu kama mimi wananiua, sina haja na maisha yangu, nilikufa zamani. Tumesikizana? Ruto aende wapi? Ruto aende wapi?
Thank you.
Harambee!
One time.
Kuna kijana hapa mheshimiwa anaitwa Fanya Mambo, uzungumze wasalimie.
Fanya mambo. Fanya mambo dakika moja.
Harambee! Harambee! Wananchi wa Mazeras, mimi nitasema jambo moja peke yake. Unajua Kenya is going through a divorce. Na yule mzee tunataka kupea talaka anaanza kutuuliza utaoa nani ukitoka hapa. Wewe tunakupea talaka kwa sababu shule ya watoto ulipi, watoto wakikuwa wagonjwa ulipi hospitali, alafu unakuja kusema ati tukipeana talaka wewe tutaoa nani? Kwani Kalonzo Musyoka hatoshi? Kwani Riggy G hatoshi? Kwani Eugene hatoshi? Kwani hakuna wanaume hii Kenya? Sisi tunajua yule bwana ambaye hatutaki. We know the husband we don't want. Stop asking us which one we are going to marry. Hiyo sio biashara yako. Biashara yetu ni kukuambia tunajua yule bwana hatutaki na ni huyu mwenye anatuibia.
Thank you.
Asanteni sana wananchi wa Mazeras.
Thank you. Thank you. Thank you. Mazeras hoye! Mazeras hoye! Harambee! One time. Tumekubaliana hiyo? Wangapi wamesema tumekubaliana one term, one term, one term, one term. Mmesikia maajabu na bado nawahimizeni, ni haki yako kama mwananchi wa Kenya kujua jinsi unavyotawaliwa. Kwa hivyo kuna kijana mwingine hapa alisema yeye atanyoa hiyo ndevu zake wakati Ruto atakuwa amefanya kwenda nyumbani. Senator Methu kutoka Nyandarua apatiwe microphone. Asante.
Mazeras oye! Mazeras oye! Nikisema harambee useme one term kubwa, kwa sababu William Ruto anaangalia, ndio njue hapa Mazeras mnasemaje? Harambee! Ah, hiyo haitoshi. Hiyo nataka akisikia hiyo one term, kama anakunywa chai, hiyo chai yake ionje mwarobaini. Harambee! Aende asiende? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watu wa Mazeras wamesema watapatia nafasi. Sisi tunaambia William Ruto, yeye ni one term president. Yeye ana insist anataka kuwa rais wa term mbili. Kama anataka term ya pili, mambo yake ni mbili. Either arudi shule akasome, hapo ndio kuna second term. Kama anashindwa hiyo, mweke yeye jela, amalizie second term yake hapo jela, afungwe asifungwe. Ni mwizi si mwizi? Jambo la pili, huyu William Ruto alitafuta mwanaume ya kumsaidia ili awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwanaume alisaidia yeye ni huyu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ni kweli si kweli? Kama Rigathi Gachagua anajua kujenga, hata kubomoa anajua. Kazi ya kujenga ni mingi sana, tulitumia miaka 3. Kazi ya kubomoa tutabomoa na siku ngapi? Siku ngapi? Aende asiende? Mwisho, yeye alisema ati mambo ni matatu.
Asante.
Ulimsikia akisema mambo ni matatu. Hata na yeye mambo yake ni matatu. Jambo ya kwanza ajiondoe. Jambo ya pili ajinyonge.
Jambo ya tatu, tumuondoe, aende asiende?
Thank you, Mheshimiwa Mwashako, kijana kutoka kule Wataita, mtoto kule kwa milima, apatiwe microphone kwa niaba ya wabunge na watu wa huko Pwani. 1 minute. Uko na microphone? Kama hana nitamwagiza yangu. Moja iko pale. Tamwazima yangu. Weka microphone. Na tunaelewa kwamba watu wengi tumewafungia njia, kwa hivyo tutajaribu tukamilishe. Tutajaribu tukamilishe.
Mazeras oye!
Thank you.
Mimi naitwa Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta. Leo niko hapa na niko na Riggy G na niko na Mheshimiwa Kalonzo na hao wengine tukileta salamu za harambee. Hebu tuseme kwa nguvu kama watu wa Pwani, harambee! Ni wangapi wanasema ikuwe one term 2027? Tunyoshe mkono. Harambee! Kasongo aende asiende? Harambee! Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Riggy G, sisi hapa Pwani tuna changamoto nyingi sana, na changamoto zetu zinaongezeka kila mara tukiona Kasongo anakuja hapa. Kwa hivyo uwepo wenu hapa leo, wacha iwe ni mwanzo wa kuanza kukomboa Pwani ili 2027 ikuwe one.
Abbas. Thank you.
Asanteni.
Leo nataka nikamilishe yale yamegusiwa na wenzangu. Mambo ya port ya Mombasa. Tunataka hawa Ruto ajue kwamba macho yetu kama Wakenya sasa tunaangazia yale ambayo yanaendelea kwa Port of Mombasa. Huwezi kunyakua port ya Mombasa bila kufanya wananchi wa Kenya wenyewe wajue ni kitu gani kinaendelea. Tunajua uporaji ule mkubwa zaidi hapa Mombasa ni Port of Mombasa. Haya tutayazungumzia leo na tunaangazia. Mungu abariki watu wa Mazeras. Hebu tena sema harambee.